Shalom, shalom, shalom mpendwa katika Kristo, ninakusalimu mahali pale ulipo. Ninasema asante kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa kukuleta leo mahali hapa. Yamkini labda unijui, labda unifahamu, lakini nayo imani leo utajengwa na kuimarishwa. Ikiwa wewe ni mara kwanza yako hapa, naitwa Mtume Maliyabwana. Unafuatilia kipindi hiki cha Ukweli Church of Christ. Sisi ni huduma tuliyoitwa kuihubiri kweli ya Mungu. Na ikiwa tunahubiri uongo, basi sisi sio watu wa kuficha ficha vitu, tutakuelezea na tutakuambia wazi kwamba hapo tulisema uongo. Tutakiri na kukuambia kwamba tumesema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ningetaka tu nihimize wapendwa katika Kristo, msikose kusambaza somo hizi kwa maelfu ya watu, usikose kusambaza. Ninajitoa mzima, ninajitoa mimi wote kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kuimarisha wote wale ambao wamepotea, wote wale ambao hawamfahamu Yesu. Ninajitoa kwa ajili yako wewe kukubali kile ambacho Bwana alikisema huko nyuma. Mimi ni wakala tu, ninakuja hapa kupeleka ujumbe ambao Mungu ananipa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa labda unaniwazia mambo mengine mabaya, mambo ambayo labda siyafahamu, basi utanisamehe. Lakini nataka tu niseme ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Leo tutasoma habari za Nebukadneza. Nataka nikuonyeshe jinsi Mungu anamteua mtu bila yeye kujua kama ni mteule. Somo hili nimelipata inspiration ya haleluya. Inspiration kupitia ndugu yangu mpendwa katika Kristo. Nilikuwa ninaongea naye, aliniambia kitu kikubwa sana, aliniambia hekima kubwa sana. Kwa naongea na ndugu John, ndugu Yohana. Akaniambia Nebukadneza alikuwa ni mchawi, mtu ambaye hakuwa anamjua Mungu. Lakini cha kushangaza, Nebukadneza ametabiri unabii ambao hadi leo hii huaga tunauogopa. Lakini leo hii aje mchawi akatupe unabii, tutakataa. Hatuwezi tukakubali unabii ambao umetolewa na mchawi. Lakini kwenye Biblia tunamuona Nebukadneza mwabudu masanamu. Mwabudu masanamu ni mchawi. Mwabudu miungu ni mchawi. Haleluya. Analeta unabii wa kimataifa ambao hadi leo hii una nguvu nyingi sana ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo litaitwa Ndipo Nebukadneza akawa na ghadhabu kali. Haleluya. Huyu Nebukadneza, vipo vitu vingi alivyovifanya vya hasira hasira, ambavyo bila hiyo hasira kujijenga ndani yake, yamkini mimi na wewe tusingelikuwa na habari hizi. Yaani kuna hasira fulani ambayo Nebukadneza alikuwa nayo, hata mwenyewe unapokuwa unasoma Biblia unajiuliza, hiki kimtu mbona kina hasira ambayo haieleweki? Kwa mfano Nebukadneza anaota ndoto, alafu anasahau ndoto. Baada ya kusahau ndoto, anawaambia watu wakumbuke hiyo ndoto. Wasipoikumbuka au wasipoileta hiyo ndoto ambayo, imagine unaota ndoto unaisahau, alafu unaenda kumwambia mtu mwingine ya kwamba lazima leo uniambie ndoto niliyoiota. Nebukadneza ni mtu ambaye alikuwa na hali moja ya kijinga kijinga hivi. Lakini hali hiyo ya kijinga ndio hali ambayo, kitu cha kushangaza, ndio hali ambayo Mungu aliitumia hadi leo hii tuna hizi habari. Kwa hiyo nataka nilenge somo la leo kukuambia kwamba vipo vitabia vya kijinga kijinga ambavyo mtu anaweza kuwa anavyo, Na wanadamu labda wakaona huu ni ujinga, lakini Mungu akatumia hivyo vitabia vya mtu kwa ajili ya kumleta sasa kwake. Wapo walevi ambao Mungu atatumia ulevi wao kuwaleta kwake. Wapo wazinzi ambao Mungu katika uzinzi wao huo huo Mungu atawaleta kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wapo waongo, kupitia uongo wao Mungu atawaleta kwake. Na ninaposema hiki kitu simaanishi ya kwamba huo uongo wao au ulevi wao uzinzi wao wamepata haki au umewapa haki. Hapana. Ninamaanisha kusema kwamba kupitia uongo, kwa hali yote ile Mungu anaweza akamletea mtu haki, iwe ni kwa njia mbaya au ni kwa njia nzuri. Kuna mtu kupitia uzinzi wake akapigwa magonjwa. Baada ya kupata magonjwa ya zinaa akatafuta huku na huku matibabu, mwisho wa siku akaja kwa Yesu ndo akapona. Kuna mtu kupitia hasira yake akapeleka hasira huku na huku na huku na huku na huku na huku, kupitia hasira yake Mungu akamuonyesha ukubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna habari nyingi sana za wachawi jinsi walivyookoka. Hasira inawaka ndani ya mchawi. Mchawi anachukizwa na mtu fulani. Huyo mchawi anaenda kwa huyo mtu, anataka kumbomoa, anataka kumwangamiza. Lakini mwishowe huyo mtu anakuja kumharibu huyo mchawi. Na kupitia kuharibika kwa huyo mchawi, Mungu anamfumbua macho. Haleluya! Haleluya! Jaribu kuangalia ujinga wako sasa hivi, ewe mpendwa unanifuatilia. Yamkini unao ujinga ambao Mungu anataka kuutumia kwa ajili ya kukuokoa, lakini huo ujinga wako wewe unaendelea kuung'ang'ania. Wapo walevi ambao wameshuhudia ndugu zao wengine walevi wanafariki kupitia ulevi, lakini bado ile hofu na mashaka ya kuona ya kwamba maisha haya unaweza ukaipoteza ndani ya sekunde, bado hiyo hofu haijawaingia. Wapo makahaba ambao wameona wenzao makahaba wamekufa kupitia habari za zinaa, lakini hakuna hofu ambayo bado haijawaingia ndani ya mioyo yao. Nataka nikuambie, hofu ya Mungu ikuingie leo kwa jina la Yesu. Wapo wajinga ambao hawana akili yote ile katika jambo lote lile, wanashindwa kuelewa ya kwamba Mungu ndiye ambaye anapana hekima, Mungu ndiye anapana akili, Mungu ndiye anapana maarifa. Wameenda kwa waganga kutaka kuongezea akili, kutaka kuongezea maarifa, wanashindwa kuelewa maarifa inatoka kwa Bwana Yesu, maarifa inatoka kwa Roho wake Mtakatifu, maarifa inatoka kwa Bwana Alfa na Omega. Wanashindwa kuelewa. Haleluya. Riko trepa. Munifate vizuri wapendwa katika Kristo. Sikia kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 na aya yake ya 19. Ndipo Nebukadneza akawa na ghadhabu kali sana kwa Shadraki, Meshaki na Abednego, nayo nia yake ikabadilika kwao, akaagiza tanuru ichochewe moto mara 7 kuliko kawaida yake, na kuamuru baadhi ya askari wake wenye nguvu zaidi katika jeshi lake kuwafunga Shadraki, Meshaki na Abednego na kuwatupa ndani ya tanuru iwakayo moto. Hapa Nebukadneza akatengeneza sanamu na anaamuru watu wote waabudu hiyo sanamu kama vile Mungu wao. Huyu Meshaki, Shadraki na Abednego walikuwa ni vijana ambao tunaona kwenye Danieli sura ya kwanza walikuwa wametolewa kwenye nchi yao ya Israeli, na inasemekana kwamba walikuwa ni vijana wenye sura nzuri, walikuwa ni vijana wenye akili, na walikuwa ni vijana ambao walikuwa wana nguvu, lakini pia walikuwa na akili nyepesi ya kushika vitu na walikuwa na uwezo wa kushika vitu kwa haraka. Kwa hiyo wameletwa ndani ya nchi hii, ijapokuwa wamepewa hiki, wamepewa hiki, wamepewa hiki, wamepewa hata vyeo ndani ya hii nchi, wamepewa madaraka, lakini bado walikataa kusujudia sanamu wa mwanadamu. Ninakwambia wapo wengi wenu ambao mtakiri kwa midomo yenu ya kwamba mnampenda Yesu, lakini mtakapopewa kipimo cha imani, mtashindwa hicho kipimo. Unajua Petro alikiri sana kwa mdomo wake, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Na ndio maana watu wengi waga na tafsiri andiko ile ya Warumi vibaya, ya kwamba ukikiri Yesu basi tu umeokoka. Pale inasema ukikiri Yesu na kuamini. Yaani mtu unaweza ukakiri na moyo wako bado haujaamini. Kwa Kwa hiyo nataka nikwambie, Petro alikiri ya kwamba hatamwacha Yesu, lakini mwisho wa siku baada yake kukiri alikuja kufanya nini? Alikuja kumsaliti Bwana mabwana. Wewe naye vivyo hivyo unaweza ukakiri unampenda Mungu, lakini ukapewa sasa jaribu au ukapewa sasa sharti fulani au ukapewa sasa dilema fulani kati ya hiki na hiki, umwache Yesu au umwache huyu mwanamke, umwache Yesu au umwache huyu mwanaume. Ukakuta unamwacha Yesu kisa mwanamke, unamwacha Yesu kisa mwanaume. Ni wengi wengi ambao wanasumbuliwa na ndoa za pili, ndoa za tatu, ndoa za nne. Wengi ambao wanaishi na wame ambao sio wa kwao, wengi ambao wanaishi na wake ambao sio wa kwao, ni wengi sana, lakini wanadai tu wanampenda Mungu. Na unakuta wanakuja makanisani wanalia, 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 lakini wanashindwa kuelewa kwamba Mungu amewapa nafasi ya kuchagua kati ya huyu au kati yake. Wanashindwa. Horabasikarema. Haleluya. Meshaki, Shadraki na Abednego wanapewa nafasi, Bwana Yesu asifiwe, ya kumkataa Mungu wa Israeli, Mungu yule ambao wamekuwa tangu watoto wadogo wanasikia habari zake ya kwamba Mungu huyu ndiye ambaye aliwatoa Misri, Mungu huyu ndiye ambaye alipasua bahari ya Shamu, Mungu huyu ndiye ambaye alipasua mto wa Yordani, Mungu huyu ndiye ambaye alimpa Musa maarifa, hekima, Mungu huyu ndiye ambaye alimpa Samsoni nguvu. Wanajua huyu Mungu kupitia maandiko, kupitia waandishi, kupitia makuhani. Wamekuzwa katika maadili ya kumjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini Nebukadneza, mwanadamu mwenzao, anakuja kuwaambia kwamba ni lazima nyinyi nyote mwenye abudu, na msiponiabudu mtauawa, mtatupwa ndani ya tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza anaona hawa watu wanakataa. Hasira ya Nebukadneza inawaka. Ninakuambia Nebukadneza alikuwa na hasira moja ovyo sana. Na katika hasira yake ndivyo jinsi Mungu kaitumia hiyo hasira kutuletea hizi habari. Hadi leo waimbaji wengi wanazimba, wahubiri wengi wanazihubiri hizi habari. Lakini sijui kama uliwahi kusikia hili somo linahubiriwa kwenye njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie leo, ujinga wako Mungu anataka kuutumia kwa ajili ya kukuokoa. Mungu aliutumia ujambazi wangu mimi kuniokoa. Ninaanza kufikiria vitu vingi sana. Kipindi kile ambacho Bwana alifunua kunihusu kwa manabii, ingelikuwa labda mimi, labda nilikuwa college, labda chuoni huko, kwa asilimia kubwa mama yangu mzazi asingalijali sana na kupeleka mahitaji kwa watumishi wa Mungu. Kwa sababu chanzo cha mama kupeleka mahitaji kunihusu kwa watumishi wa Mungu ilikuwa ni kwa sababu aliona nimekuwa mharibifu ovyo, nimeharibika. Kwa hiyo katika kuharibika ndio mama naye ndivyo jinsi mama naye akapata nguvu ya kupelekea watumishi wa Mungu mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikwambia kwamba Mungu anaweza akatumia kizazi hata kama akifurahii, lakini atakitumia tu ili kujionyesha kwamba yeye ni Mungu. Unajua mimi kuna vitu ambavyo huwaga navifikiria sana kuhusu shetani. Shetani siku zote atakuwaga chini ya Mungu, kwa sababu shetani siku zote huwaga anafurahi. Yaani shetani anakuwa anamkumbatia mtu hivi. Yaani anakuwa anakukumbatia kabisa. Yaani yeye huwaga anaona kwamba hauwezi ukachomoka, yaani hauwezi ukapenya anapokushika hivi haupenyi. Yaani shetani akikushika anaamini kwa asilimia hautoki. Na anakuwa amekung'ang'ania, anacheka, anafurahi, anatabasamu. Yaani anaona kama vile ameshika pande zote za wewe kunusurika. Ameshika kulia, ameshika kushoto, ameshika nyuma, ameshika mbele. Yaani ameona ana wewe kabisa. Cha kushangaza unakuta huyo mtu ametoroka. Na ndio maana waga siamini sana mashuhuda ya wachawi. Yapo baadhi ya mashuhuda ya wachawi ambao waga yanaeleweka, lakini mashuhuda mengi ya wachawi huwaga yaeleweki. Nitakwambia kwa mfano. Kwa mfano, mchawi atakwambia hivi. Mchawi atakwambia Ibilisi ana uwezo wa kujua maisha yako yote.
Mchawi tena atakwambia nilikuwa na jicho la kuona maisha yako yote, hata miaka 10 na mbeleni nilikuwa nina uwezo wa kuona hivyo. Lakini sasa huyo huyo mchawi ambaye anashuhudia kaokoka. Sasa tukimuuliza swali, sasa ikiwa Ibilisi alikuwa na uwezo wa kuona maisha yako mbeleni, kwa nini sasa hakuona umeokoka? Kwa nini hakuona ya kwamba utakuja kumsaliti, ya kwamba utakuja kufichua siri zake mbeleni? Kwa nini hakuona hicho kitu? Mbona hakuona hicho kitu? Kwa unakuta haya mashuhuda yao yamebeba ajenda fulani ya kumuinua Ibilisi na kumuona, yani kukuweka wewe umuogope sana Ibilisi kuliko hata Mungu. Shetani hajui kitu. Ingelikuwa shetani anajua mengi, basi hata mimi singelikuwa hapa, ningekuwa tayari nimekufa. Shetani huwaga na uwezo wa kucalculate. Hii hapo ndo ambapo wanashindwaga kuambia. Shetani ana uwezo wa kupiga hesabu kuhusu maisha yako, lakini hajui kwa uhakika. Hiyo ndio tofauti kati ya Ibilisi na Mungu. Mungu yeye anajua kwa uhakika ya kwamba utakuwa hivi, utaenda hapa, utafanya hivi. Shetani anajua utaenda hapo kwa hesabu, anapiga hesabu kwa sababu amefika hapo, okay, hivi atafika hapa. Kwa sababu amefika hapa, nitatuma pepo hapa, huyo pepo atamfanya hivi na hivi, kwa hiyo nitampa hamu ya kwenda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma jana kwenye kitabu cha Isaya, yupo mfalme wa Ashuru. Kuna pepo ambaye alisukumwa kwake ili atakaposikia habari akubali. Kwa Ibilisi naye anaweza akakutuma pepo fulani, anaweza labda akatuma jeshi lake kwako, wakakupa mawazo fulani tu ukatoka hapo. Kwa hiyo anakuwa na uwezo wa kutengeneza mfumo fulani wa wewe kutembea huku na huku. Unadhani kwamba wewe unatembea, kumbe unatembezwa. Haleluya! Hekima ya Mungu ninaipenda sana. Sikia sasa. Na kuamuru baadhi ya askari wake wenye nguvu zaidi katika jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa ndani ya tanuru iwakayo moto. Hivyo watu hawa walifungwa na kutupwa ndani ya tanuru iwakayo moto, wakiwa wamevaa majoho yao, suruali, vilemba na nguo zao nyingine. Amri ya mfalme ilikuwa ya haraka sana, na tanuru ilikuwa na moto mkali kiasi kwamba miali ya moto iliwaua wale askari waliowapelekea Shadraka, Meshaki na Abednego. Yaani wale watu waliowatupa mle, kwa kuwa ile tanuru iliwaka sana, wenyewe hao maskari wenye nguvu walifariki kupitia huo moto. Imagine, tathmini hilo jambo. Haleluya. Watu hawa watatu walianguka ndani ya tanuru iwakayo moto wakiwa wamefungwa kwa udhabiti sana, wakiwa wamefungwa, kama wamefungwa minyororo hatujui, kama wamefungwa kamba hatujui. Ndipo mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuwauliza washauri wake, je, hawakuwa watu watatu ambao tuliwafunga na kuwatupa ndani ya moto? Washauri wakajibu, hakika, e mfalme. Mfalme akasema, tazama, naona watu wanne wakitembea ndani ya moto, hawajafungwa wala kudhurika, naye mtu yule wanne anaonekana kama mwana wa miungu. Yaani mtu huyu hakuwa ni mtu wa kawaida ambaye Nebukadneza alimuona. Cha kushangaza sasa, wa kwanza kutamka kwamba wapo wanne alikuwa Nebukadneza. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wameharibika, Nebukadneza yamkini ameharibika akili kuliko wote, lakini tena yeye ndo wa kwanza kuona ya kwamba mle mlikuwa watu wanne. Anawatikisa, anauliza mbona kwa haraka, Biblia inasema kwa haraka sana, anashangaa, anastuka. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza anastuka kuona kwamba wamekuwa wanne ndani ya tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie nini mpendwa katika Kristo? Nataka nikwambie ya kwamba yamkini unamtesa mwana wa Mungu. Ewe mchawi unayenisikia, ipo siku Mungu akitaka kukuokoa, penda usipopenda, iwe ni kukuweka mlemavu, iwe ni kukuweka kipofu, iwe ni kukupa akili ya kutambua, iwe ni kukupa majuto, moyo wa kujutia, kwa hali yoyote ile Mungu anaweza kukuokoa. Uwe umebeba ujinga wa namna gani, uwe umebeba akili ya namna gani, Uwe wewe umebeba ushoga, uwe umebeba nini, ukorofi, ugomvi. Mimi nilikuwa mkorofi wa kwanza, hayo asiri nzima, nilikuwa mkorofi wa kwanza. Haleluya. Hadi leo hii wapo watu ambao wanakataaga kuamini kama kweli nilibadilika, kama kweli niliacha maovu. Hadi leo hii, kufatana jinsi kwa kiwango ambacho nilikuwa nimekifikia cha ugaidi, cha uasi, na jinsi ghafla Mungu alinitembelea, Mungu alinipa moyo woga. Nilimwogopa sana Mungu. Haleluya. Nikamwogopa sana Bwana. Ndani ya siku moja niliacha karibuni kila kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna vipindi hatuamini imani za kusema taratibu taratibu atabadilika. Sometime waga ni uzushi. Wapo watu wengi ambao mara moja tu walibadilika, mara moja waliogopa. Sikia, Nebukadneza anashuhudia mwana wa miungu. Ndipo Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iwakayo moto na kupaza sauti, Shadraki, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu sana, tokeni njooni hapa. Ndipo Shadraki, Meshaki, Abednego wakatoka ndani ya moto, nao maliwali, wasimamizi, watawala na washauri wa wafalme wakakusanyika kuwazunguka. Waliona kwamba moto haukudhuru mili yao, wala unywele wa vichwa vyao haukuungua, majoo yao hayakuungua, wala hapakuwa na harufu ya moto kwenye mili yao. Ndipo Nebukadneza akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, ambaye amemtuma malaika wake na kuwaokoa watumishi wake. Walimtumaini na kukaidi amri ya mfalme, nao wakawa tayari kufa kuliko kutumikia au kuabudu mungu mwingine yoyote isipokuwa Mungu wao. Kwa hiyo ninaamuru kwamba watu wa taifa lolote au lugha yoyote watakaosema kitu chochote dhidi ya Mungu wa Meshaki, Shadraki na Abednego wakatwe vipande vipande na nyumba zao zifanywe kuwa malundo ya kotokoto, kwa maana hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Haleluya, haleluya, urebaseka, haleluya, urababaseka. Hakuna Mungu mwingine hawezaye kuokoa namna hii. Ukifuata mashuhuda ya waganga wa kienyeji, waganga wa kienyeji wanachukua maperfume, wanachinja makuku, wanafanya nini, lakini Mungu akiokoa hahitaji makuku, hahitaji madamu, hahitaji maperfume, hahitaji uchafu wako. Huo ni uchafu wako, hahitaji yoyote. Rebo seka rebo, hahitaji. Bwana mabwana anachohitaji ni wewe. Anapokubadilisha uwe tayari, anapokuita uwe tayari. Haleluya, haleluya. Shaki. Kisha mfalme akawapandisha vyeo Shadraki, Meshaki na Abednego katika jimbo la Babeli. Babeli ilikuwa ni taifa kubwa sana, taifa la zamani. Haleluya. Babeli, Babiloni ni mji huo, mji mmoja, taifa ambalo lilikuwa wanasiasa, wasomaji wa mazingira, wasomaji wa majira wanasemaga hakujawahi kuwa nchi tajiri kama vile Babiloni, kama vile Babeli. Hakujawahi kuwa. Kila mtu alikuwa ni bilionea, milionea. Oh, haleluya. Haleluya. Wana business, wana biashara, wasomaji wakubwa wa biashara. Nakumbuka kipindi nafuatilia vitabu vya biashara, kuna kitabu ambacho kinaitwa The Richest Man in Babylon. Kitabu hicho kinaongelea mambo na jinsi Babiloni ilikuwa, jinsi ya kupata mafanikio ya kifedha, ya kiuchumi hivi na hivi, jinsi ya kulinda biashara.
Inasemekana ya kwamba hadi leo hii sheria nyingi za biashara ambazo zinatumika kwenye vyuo vikubwa vikubwa zilianzia Babiloni. Hadi leo hii, hii kuhifadhi sehemu ya 10, hii kujilipa sehemu ya 10 ilianzia Babiloni. Wakati wote una biashara ujilipe mwenyewe sehemu ya 10, hela nyingine yote ikaende kwa mambo mengine, lakini wewe utakula tu sehemu ya 10. Vilianza tangu zamani na vilitambulishwa humu Babiloni. Tutasema ndiyo vilitambulishwa na Mungu kwanza, lakini Babiloni ilipataje hiyo maarifa? Kusema kwa wanadamu ambao walibaki sana na hiyo maarifa sasa ya mtu kuitumia sehemu ya 10 kwa binafsi, ni hao watu wa Babiloni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu hawa wanajionyesha ya kwamba wana Mungu wa kweli ni kupitia hasira hii ambayo Nebukadneza iliwaka ndani yake. Nebukadneza, Biblia inasema ndipo Nebukadneza akawa na ghadhabu kali sana kwa Shadrach. Just imagine, yamkini labda aliwapiga kwanza makofi, akawatandika kwanza makofi, alichukua kwanza viboko akawachapa chapa, alitamani labda kuwachoma visu, hatujui, labda alichukua mchanga, labda aliwatemea mate, nyinyi wajinga nyinyi, tupeni wao huko. Yani alikuwa na hasira, Biblia inasema ghadhabu, yani juu ya hasira. Kwa hiyo kuna hasira alafu kuna ghadhabu. Hey! Hallelujah. Oh, meseka. Ghadhabu kali sana kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Hallelujah. Nayo nia yake ikabadilika kwao. Nia yake, yani alikuwa anawapenda kabla ya hapo. Walikuwa ni watu wake wa karibu waliotumika kutafsiri ndoto zake ambazo alikuwa amezisahau. Walikuwa ni watu ambao alikuwa amewapa vyeo. Watu hao ambao amekuwa amewaheshimu wamemgeuka. Nebukadneza akawa na ghadhabu. Kupitia ghadhabu hii, malaika wa Mungu alionekana hivi wazi, sio kwa mtu ambaye anamjua Yesu, sio kwa mtu ambaye alifunga sana, kwa mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema tuombee watesi wetu. Haleluya. Tuombee watesi wetu. Kuna sababu kubwa. Hilo andiko, kuna siku nilitulia nikawa nafikiria, Yesu alimaanisha nini tuombee watesi wetu? Na kama sisi tunapaswa tuombee watesi wetu, kwa nini hakuambia mitume wamuombee Yuda Iskarioti, mtu ambaye alimuasi, mtu ambaye atakuja kumwasi? Kwa nini wa mitume, kwa nini Petro hakumwombea Bwana umsaidie Yuda asije kukuasi? Hii ndo sababu. Cha kwanza tuelewe Nebukadneza ni nani. Nebukadneza hakuwa anamjua Mungu wa kweli. Alizaliwa kwenye mazingira tata. Ameinuliwa katika sehemu ya madaraka. Yamkini alikuta miungu tayari imetawala nyumba yao. Maisha yake yote kafundishwa miungu ya jua, miungu ya mwezi. Hajui Mungu wa Israeli, Mungu wa kweli. Kwa hiyo Nebukadneza kuasi kwake ilikuwa ni kutokujua huyo Mungu wa kweli. Kwa sababu Biblia inatuwekea wazi huyu Nebukadneza kila kituko ambacho Mungu alikuwa anakifanya alikuwa anastuka. Utafsiri wa ndoto alikuwa anastuka. Watu wengi leo mnaweza mkapewa tafsiri za ndoto na msistuke. Lakini Nebukadneza tafsiri moja anastuka, anaogopa, woga wa Mungu unamuingia. Lakini yamkini nyinyi kwa asilimia kubwa hamwezi mkastuka. Watu leo wanakuja wanapewa ufunuo, hakuna hata huyu kweli ni Mungu wa kweli. Akipewa ufunuo hapo anaenda tena kwa mganga wa kienyeji. Anaenda kumwelezea mganga wa kienyeji, kule nilitabiriwa, nimelogwa huku, kwa hiyo nipe dawa ambayo nitajipaka hapo. Hey, semendre pa rigloria tricas lordre tricas la tri.
Lord rekatrika silatri. Oh, haleluya. Mmesikia kwamba ilinenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini ninawaambia, wapendeni adui zenu na waombeeni wanaowatesa nyinyi, ili mpate kuwa watoto wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa maana yeye huwaangazia jua lake watu waovu na watu wema, na huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Kama mkiwapenda tu wale wanaowapenda, mtapata thawabu gani? Je, hata watoza ushuru hawafanyi hivyo? Nanyi kama mkiwasalimu ndugu zenu tu, je, mnafanya nini zaidi ya wengine? Je, hata wasiomjua Mungu hawafanyi hivyo? Umuhimu wa kuombea adui yako ni ili tupate wakina Nebukadneza wengine, watu ambao hawamjui Mungu, lakini kupitia maombi yetu waone miujiza. Kupitia maombi yetu Mungu atatumia ujinga wao, Mungu atatumia hasira yao, Mungu atatumia chuki yao, Mungu atatumia wivu wao kuleta wokovu kwenye maisha yao. Paulo anasema sionei haya Injili, kwa maana ni nguvu za Mungu, ni nguvu. Je, unaionea haya Injili? Unashindwa kuombea adui yako? Unajua jirani yako ni mchawi, muombee Mungu akutane naye angani huko. Imagine mchawi amepanda lutunguli, amepanda lunini, alafu yuko angani, alafu angani huko anakutana na Mikaeli, anakutana na Gabriel. Wewe atakosa kuokoka? Atashindwa kuokoka? Wachawi wengi wa leo wakishikwa, wakigandamizwa, wakiulizwa, wakipigwa maswali, wengi wao wanasema Mungu wa leo, Mungu alikuwa zamani. Nakumbuka kuna clip ambayo niliwahi kuisikia, kuna mchawi ambaye alikuwa amenaswa Kongo kama sikosei. Amenaswa Kongo. Hao wachawi walikuwa wamezoea kumtesa mama fulani, wanaoa watoto wake, wanaoa watoto wake, wanaharibu mimba zake. Wamemshika huyo mchawi. Huyo mchawi anaanza kumuoji, wanamuoji, wanamuoji. Lalamiko zake anasema Mungu alikuwa zamani, na alikuwa anaongea kwa lugha ya Kibembe. Mungu alikuwa ni wa zamani, sio siku hizi. Mungu alikuwa, yani wamejiaminisha kabisa Mungu hayupo tena. Kwa nini? Ni kwa sababu tumepunguza maombi kwa adui zetu. Adui zetu hatuwaombei mema tena. Adui zetu ni kuwaombeaombea mabaya tu. Imagine huyu Nebukadneza ameshika wa Meshaki, Shadrach na Abednego kutoka kwenye nchi zao. Na sio kwamba amewachukua tu, huko pia amekuja anaharibu hekalu, alikuja ameharibu ndugu zao, alikuja ameua ndugu zao. Wanajua kwamba huyu mtu ni wa shetani, wanajua kwa uhakika hivyo. Lakini anawaleta baada ya kuota ndoto, tena wanajitoa kumsaidia kutafsiri ndoto. Unajikuta watu isipokuwa wanateswa na Nebukadneza, lakini wanashindwa kuchukua ile nafasi ya kukemea Nebukadneza au ya kumtukana Nebukadneza, kwa sababu wanajua pia kwa undani alikuwepo mtu ambaye alihusika na wao kuchukuliwa, na huyo mtu ilikuwa ni madaraka ya Israeli. Mfalme wa Israeli alishindwa kusikiliza maunabii aliyokuwa akiatabiri nabii Yeremia. Watu walimdharau Yeremia, walimkejeli, walimpiga, walimtupa kwenye mashimo. Ninakwambia hata bila Nebukadneza huyu Yeremia angefariki. Bila Nebukadneza, bila Mungu kumgusa. Sasa fikiria, watu wanamkuta Yeremia ndani ya shimo, towashi anamkuta Yeremia ndani ya shimo. Jambo la kushangaza, au watu kutoka Babeli wanakuja kumwambia Yeremia, tumesikia habari zako. Tumesikia habari zako. Ndio cha kushangaza, walitamani sana wampeleke Yeremia Babeli. Tena kiheshima, hapana eti kwa kumgandamiza. Kiheshima walimpa choice, walimpa maamuzi. Jinsi walivyokuwa na mheshimu wapagani, jinsi walivyomheshimu Yeremia kuliko hata watoto wa Mungu ambao walikuwa wamejua sheria ya Mungu. Jinsi walidharau Yeremia, kumpiga Yeremia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuoni tena wapagani wanaokoka, ni kwa sababu tumepunguza maombi kwa adui zetu. Siku hizi imekuwa kila mpagani ni adui. Kila mpagani ni adui siku hizi. Na sasa hivi tumekuwa naona wachawi tu ndo adui mkubwa. Akiwa ni mchawi basi huyo ndo adui. Shindwa kuelewa. Adui ni yote yule ambaye asiyemjua Mungu. Dhambi ni adui ya Mungu. Ndio maana Biblia ikasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Haleluya, haleluya. Ndipo Nebukadneza akaona ghadhabu kali kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, sio kwa mtu mmoja, kwa watu wao watatu. Nia yao ikabadilika, nia yake ikabadilika kwao. Akaagiza tanuru ichochewe moto mara 7 kuliko kawaida yake. Mara 7. Yaani hakutaka waungue tu kidogo kidogo, labda wangetoroka. Yaani hakutaka hata kuwe nafasi ya wao kutoroka. Haleluya. Mara 7. Alafu tena anaenda kuitumia namba takatifu ya Mungu. 7. Wewe kama nani Nebukadneza? Mungu, kumbe ni Mungu anamshawishi. Kumbe ni Mungu anamsukuma. Natumia namba yangu 7 hapo. Akatumia namba 7. Walete hao maafisa. Tuangalie maafisa wangapi? Haleluya. Na kuamuru baadhi ya askari wake wenye nguvu zaidi katika jeshi lake kuwafunga Shadraka. Haisemi namba. Haleluya. Imechukua watu baadhi, watu wameenda wametupa na wote tena wameangamia. Ameanza tayari kumuonyesha kiashiria kwamba hawezi akapambana naye. Lakini bado tu moyo wake umejaa na hasira. Kumbe ni Mungu kaufunga moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza akaufunga moyo wako ili ajitukuze kwako, ili ajitukuze kwenye maisha yako, ili ajionyeshe kwamba yeye anaweza, ili ajionyeshe kwamba yeye ni mfalme wa falme. Tunajua habari za Yusufu. Yusufu kauzwa na ndugu zake. Jambo la kushangaza ni ya kwamba wale ndugu zake walikuwa wamejaa na hasira. Yusufu akileta ndoto wanakasirika, yaani wamekuwa hivi. Kumbe Mungu alikuwa anatumia hiyo hasira yao. Haleluya. Haleluya. Wamemuuzisha Misri, wamemuuzisha kwa kabila la Ishmaeli. Wamezani ya kwamba huyo basi ameisha. Kumbe ilikuwa ni kusudi la Mungu. Ndio maana walipokutana na Yusufu, Yusufu aliwaambia, nyinyi mliniuza kwa mabaya, lakini kumbe Mungu alikuwa amenitakia mema. Bwana Yesu asifiwe. Sikia hapa kwenye kitabu hiki cha Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka sura yake ile ya 11. Biblia inasema, kwa hiyo Musa akasema, hili ndilo Bwana asemalo, panapo siku wa manane mimi nitapita katika nchi yote ya Misri, kila mwanaume kifungua mimba katika Misri atakufa, kuanzia mzaliwa wa kwanza wa kiume wa Farao aketie penye kiti cha ufalme hadi mzaliwa wa kwanza wa kiume wa utumwa wa kike, naye anayesaga nafaka kwa jiwe, pamoja na kila mzaliwa wa kwanza wa mifugo. Patakuwepo na kilio kubwa katika nchi yote ya Misri, kilio kibaya ambacho hakija kuwepo wala kamwe hakitakuwepo tena. Lakini miongoni mwa Waisraeli hakuna hata mbwa atakayebwekea mwanadamu wala mnyama yote. Ndipo mtakapojua kuwa Bwana huweka tofauti kati ya Misri na Israeli. Maafisa hawa wako wote watanijia wakisujudu mbele yangu, wakisema, ondoka wewe pamoja na watu wako wote wanaokufuata. Baada ya hayo nitaondoka. Kisha Musa huku akiwa amewaka hasira akamwacha Farao. Haleluya. Bwana alikuwa amemwambia Musa, Farao atakaa kukusikiliza ili maajabu yangu yapate kuongezeka katika nchi ya Misri. Sikia, Farao atakataa samani kukusikiliza ili maajabu yangu ipate kufanya nini? Kuongezeka. Yaani kukataa kwa Farao, huyo roho wa kukataa, hiyo tabia ya kukataa, huo ujinga wa kukataa haukutokana na nini? Haukutokana na akili zake mwenyewe, bali ni Mungu anafanya moyo wake kuwa hivyo ili miujiza ipate kuongezeka. Watakapotoka hapo, wabaki huku wanatetemeka, wameshtuka, wamemjua Mungu wa kweli ni Mungu wa Israeli. Musa na Haruni wakafanya maajabu haya yote mbele ya Farao, lakini Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, wala hakuachia Waisraeli waondoke katika nchi yake.
Mungu anamfanya Farao kukataa kataa, Farao kuwa mgaidi, anamfanya Farao kuwa na chuki, anamfanya Farao kuwa na hasira. Kwa nini? Ili ajitukuze zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine adui anapojiinua sana, basi ujue Mungu ndiye ndo anataka kujiinua zaidi. Anaona bado hajajiinua. Kwa hiyo anataka, anamruhusu kwanza, anakupiga homa, umepigwa homa. Anakupiga mafua, umepigwa mafua. Anakupigwa labda ugonjwa wa ngozi, umepigwa ugonjwa wa ngozi. Kumbe Mungu anamwachiachia. Pale ambako sasa anataka kuletee kombora la mwisho kukuangamiza, hapo ndipo ambapo Mungu naye sasa anamshika kumuonyesha kama yeye ni nani. Ndio maana usiogope rikotramaseka. Usiogope adui anapokutumia tumia vimakombora, viwe ni kwenye ndoto, iwe ni kwenye njia gani. Na kuambia huyo ni Farao, mwili wake umefanyika kuwa mgumu ili Bwana apate kumpiga kwa mapigo na kumleta katika wokovu. Mwambie Bwana ukawapige pigo ili wakujue ni Mungu na wapate kuokoka pamoja na familia zao. Bwana, lipua vyombo vyao vya kichawi ili wapate kujua ya kwamba wewe ni Mungu. Lipua machupa yao ya ulevi ya pombe ili wapate kujua kwamba wewe ni Mungu. Bwana, shona midomo yao ya kusengenya ili wapate kujua kwamba wewe ni Mungu. Bwana, haribu uso wa nyuso zao zinazojivunia uzuri, zinazojivunia urembo, ili wapate kujua kwamba wewe ni Mungu wa mbinguni. Amani ya Bwana na nguvu za Bwana zikakutawale na kukufunika na kutembea pamoja na wewe, in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.